ambazo zitaoperate kwenye ziwa Tanganyika. Mimi sitoi ahadi hewa. Meli moja itakuwa inabeba watu 600 pamoja na tani 400. Na meli ya pili itakuwa inabeba mizigo tu tani 4,000. Nataka watu mfanye biashara. Nataka Kigoma niifungue. Na mimi najua siku moja mtanikumbuka watu wa Kigoma. Ninasema kwa dhati, ninasema kwa uwazi. Haya tutayafanya. Na nataka mpango. Najua wanakusumbua huku jimboni kwako, lakini usisahau kuiweka hii mipango kwenye bajeti ambayo tunapanga. Watu wa jimbo lako wakikunyima basi, kwa sababu saa nyingine watu wa Kigoma huwa wanagoma goma. Mwaka huu hamna kugoma. Kweli kweli kabisa. Unajua ndugu zangu, ninawaeleza ukweli. Hata mimi huku ni muhira, ndi wanyu mulimvirishe. Nigulire kasindiria amabere yaguye yalambabaze he Maria we, Maria we, he Maria wange sindomuheba Maria. CCM oye! Kigoma oye! Tanzania oye! Kwa hiyo tutanunua meli mbili zingine mpya ziwa Tanganyika. Nimechoka kusikia ajali ajali za mamitumbwi kwenye ziwa Tanganyika. Lazima hili likome. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Kigoma. Tunataka kwenda mwelekeo mpya wa kutengeneza Kigoma mpya. Lakini pia ilikwenda sambamba na haya ninayoyasema, wengine wanaweza wakasema ni uongo. Kwenye kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi yako ukurasa wa 93 na 94. Mnaweza mkacheki kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi kina kurasa 303. Ukifunua ukurasa wa 93 na 94 utayakuta haya ya kununua meli. Lakini ilikwenda sambamba na ujenzi wa meli hizo, tumepanga pia kujenga ofisi kubwa ya bandari hapa Kigoma, pamoja na jengo la abiria na ghala la kuhifadhia mizigo. Ile mizigo inapokuja Dar es Salaam, inapofika hapa panakuwa na ghala la kuhifadhi na pawe na bandari kubwa. Lakini tunataka bandari ya Kigoma ndiyo iwe ofisi kuu ya kuhudumia bandari nyingine zote katika ziwa Tanganyika. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, tunaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge inayotoka Dar es Salaam Tabora hadi Mwanza na Tabora kuja Kigoma. Tunataka miaka inayokuja mtu anatoka hapa na treni ya kisasa inayokimbia kilomita 160 kwa saa, anapasua mpaka Dar es Salaam. Lakini pia tuna mpango wa kupanua tena huu uwanja wa ndege wa Kigoma, kwa sababu ndege zinazotua hapa ni Bombardier tu. Tunataka hata Airbus ziwe zinatua hapa. Kwa hiyo tutauongeza urefu. Lakini kuna faida. Ndege ina faida kubwa katika maendeleo. Nimefurahi hapa nilikuwa naonyeshwa picha. Ninyi wajanja kweli watu hapa. Ikimuonyesha Zitto anateremka kwenye ndege ya Bombardier. Nikafurahi, nikasema maendeleo hayana chama. Hata waliopinga ndege kumbe wanapanda.
Yeba. Nimeshangaa ninyi wajanja kweli watu wa Kigoma. Hii mlipanga kunionyesha mimi? Si mngemuonyesha mwenyewe ili Watanzania wawe wanaamua akiwa anatoka Kigoma anakwenda na usafiri gani. Lakini huku pia kuna hifadhi.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.